Jambo lililotokea jana, lililotaka kutokea jana, linatakiwa kulaaniwa kwa nguvu zote na watu wanaopenda ustaarabu. Tumechunguza mpaka sasa, zile taarifa hazikuwa na ukweli hata kidogo. Taarifa zilisema kuna mwanafunzi anatajwa jina, amefanyiwa tukio la kushambuliwa na mwalimu, ameumizwa na amefariki, kitu ambacho hakina ukweli hata kidogo. Hebu tujiulize, kwa taarifa hiyo, polisi wanakwenda kwenye shule wanakuta mwanafunzi yupo na anaendelea na masomo na anashangaa.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amekemea vikali kitendo cha wananchi kutoa taarifa zisizo na ukweli na kusababisha taharuki katika jamii. Hayo ameyasema katika mkutano wa wananchi wa Bugarika mkoani humo kufuatia kukamatwa kwa Christina Joshua mwenye umri wa miaka 35 kwa tuhuma za kusababisha taharuki kuwa mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 16 amepigwa na mwalimu hadi kusababisha umauti na mwili wa marehemu kufichwa. Taarifa za mama huyo ambaye ni mzazi wa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Mlimani ilisababisha wazazi na wananchi kukusanyika shuleni hapo huku akipiga kelele, swala ambalo halikuwa na ukweli wowote. Hii ni News Update Media.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumekuwa na utaratibu wa muda mrefu wa utoaji wa elimu hasa inayohusu mambo yanayohusu usalama wa watu na mali zao. Na katika kufanya hivyo tunarahisisha mawasiliano kati ya wananchi na jeshi la polisi. Lakini pia kwa kufanya hivyo tunatengeneza mazingira ya pamoja ya kuzuia uhalifu, kwamba jukumu la kuzuia uhalifu linatakiwa kuwa ni jukumu la wananchi wote. Lakini kwa kufanya hivyo tunawaelimisha wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mikononi na kuwakumbusha kwamba unapopata taarifa inabidi uichuje taarifa yenyewe. Utakapoichuja uiripoti, yani uitolee taarifa, na uitolee taarifa kwa mamlaka zinazohusika, na uitolee taarifa katika namna ambayo haitaleta madhara, nikiwa na maana kwamba iwe taarifa ya ukweli isiyo na uongo, iwe taarifa ambayo ni ya ukweli, ambayo haiwezi kusababisha mtu yoyote akadhurika, na iwe taarifa iliyotolewa kwa nia njema na si kwa nia ya kupotosha watu, kupotosha vyombo vya ulinzi na usalama, na hivyo kuleta shida kwa watu wengine ambao wapo katika kutekeleza majukumu yao ya msingi. Tukasema kwa kufanya hivyo ndipo tutakuwa tumefanikiwa kwa pamoja kuzuia uhalifu. Ukiona kitu unachuja, alafu ndio unatoa nini? Taarifa. Jambo lililotokea jana, lililotaka kutokea jana, linatakiwa kulaaniwa kwa nguvu zote na watu wanaopenda ustaarabu. Tumechunguza mpaka sasa, zile taarifa hazikuwa na ukweli hata kidogo. Taarifa zilisema kuna mwanafunzi anatajwa jina, amefanyiwa tukio la kushambuliwa Na mwalimu ameumizwa na amefariki, kitu ambacho hakina ukweli hata kidogo. Hebu tujiulize kwa taarifa hiyo, polisi wanakwenda kwenye shule wanakuta mwanafunzi yupo na anaendelea na masomo na anashangaa. Naomba tutafakari wote, miemko ya aina hiyo ilitaka kuleta shida gani kwa walimu wetu? Maanake si wale ni watumishi wa umma, si ndio? Wako wapi? Wako kazini, si ndio jamani? Ililenga kuleta shida gani kwa wale watumishi wale walioko kazini? Lakini imeleta shida kiasi gani kwa huyo ambaye ametajwa kwamba kashambuliwa na kapigwa na mwalimu, wakati si kweli? Inamwachia picha gani? Lakini inapanda mbegu gani kwa walimu wengine ambao wanabaki wakifundisha watoto wenu hao hao, kwa sababu ndio wanaoshinda na watoto kila siku. Kazi nyingi zimebaki zimesimama kwa ajili ya kuja kushughulika na uzushi. Lakini tizama sasa, hapa mko wangapi hapa? Si mko wengi, si ndio? Tulitakiwa kuwa hapa sasa hivi, na leo tumepoteza tena muda, tuko hapa na ninyi mmepoteza muda tena, mko hapa kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye anapenda kufanya nini? Kuzua. Yawezekana si mmoja, yawezekana wote mnapenda mambo ya aina hiyo. Sasa leo tumekuja kuambia mambo ya namna hiyo hayajengi na yanaweza akasababisha taharuki kubwa na kuleta madhara kwenye maisha ya watu pamoja na mali zao. Sasa jeshi la polisi tunasema vitendo vya kujichukulia sheria mikononi haviwezi kuvumilika kwa namna yoyote ile. Ukipata taarifa zichuje, peleka ripoti kwenye mamlaka zinazohusika. Jeshi la polisi wapo, mna mkaguzi wa kata huko, mna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mna mtendaji. Toeni taarifa kwake ili taarifa zile achuje kwanza, kuliko kukusanyika wote mnaenda kujaa kwenye shule alafu mnajikuta wote sasa mnachokifuatilia hakina maana hata kidogo. Kwa jeshi la polisi tunasema jambo lililofanyika jana si jambo zuri hata kidogo, na nimelazimika kuja mwenyewe hapa kukemea kabisa na kuambia kwamba yule mama aliyezua taharuki, jeshi la polisi tutahakikisha anachukuliwa sheria, anachukuliwa hatua za kisheria kwa sababu ni kosa. Na wale wote waliofanya vile kuleta miamko isiyokuwa na maana, na wenyewe OCD watafutwe wote, watafutwe wote. Kama alianzisha yeye, alikuwa na maana gani? Alishirikiana na nani? Alikuwa na maana gani? Na lengo lao hasa lilikuwa ni nini? Na wote wachukuliwe hatua za kisheria.